Mateka watatu wa Israel waliouawa kimakosa na wanajeshi wa Israel huko Gaza walipigwa risasi na kuuawa wakiwa wameshikilia nguo nyeupe, afisa wa jeshi la Israel amesema. Afisa huyu amesema kesi hiyo ilikuwa ni kinyume na wanavyofanya kazi na uchunguzi wa hali ya juu unaendelea. Mateka hao Yotam Haim mwenye miaka 28, Samuel Talalka mwenye miaka 22 na Alon Shamriz mwenye miaka 26 waliuawa Ijumaa hii huko Shejaia. Afisa huyu amesema uchunguzi wa kwanza wa jeshi la ulinzi la Israel IDF umeonyesha kuwa mateka hao watatu walitokea wakiwa hawana mashati na mmoja akiwa ameshikilia fimbo yenye nguo nyeupe. Ameongeza kuwa mmoja wa wanajeshi alihisi kutishwa kwa kuwa watu hao walikuwa umbali wa makumi ya mita na kuhisi ni magaidi na hivyo kuwafyatulia risasi. Wawili waliuawa papo hapo na mmoja aliyejeruhiwa alirudi ndani ya jengo. Kilio cha Kiyahudi kilisikika na kamanda wa kikosi akaamuru waache kufyatua risasi. Mateka huyo baadaye akaibuka tena na ndipo alipopigwa pia na kuuawa, afisa huyo amesema. Ameongeza kuwa mateka hao ni aidha walitelekezwa na waliokuwa wamewashikilia ama walitoroka. Wakati huo huo, mateka wa Thailand aliyeachiwa huru Wichian Temthong mwenye miaka 37 amesema amesikitika mno baada ya kubaini kifo cha watu hao watatu ambao walikuwa wameshikiliwa pamoja nao kwa siku 50. Amesema walikuwa hawaelewani lugha, kwa hiyo walitumia kuwasiliana kwa alama za mikono na kupeana moyo. Suala la kuuawa kwa mateka hao litaongeza shinikizo kwa mamlaka za Israel kufikia makubaliano ya kuachiwa mateka waliosalia Gaza. Zaidi ya watu 120 bado wameendelea kushikiliwa mateka huko Gaza baada ya kutekwa na Hamas Oktoba 7.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.